Unaitwa nani?
What's your
Levina.
Umetokea wapi dadangu?
Where are you from?
Naishi Dar es Salaam ila kwa sasa nimetokea Moshi.
Njoo huku. Njoo. Umetokea wapi?
Where are you from?
Naishi Dar es Salaam ila kwa sasa nimetokea Moshi.
Umetokea Moshi.
Ndio.
Ila unaishi Dar es Salaam.
Ndio.
Okay. Kuna mtu ambaye amekuibia
There's a person who has stolen from you because you have hands to operate a
kwa sababu una mikono ya kufanya business.
Ndio.
business.
Ndio.
Hivi ni lini nilisema tuwe makini na marafiki?
When did I say we should be careful with friends?
Ha? Mwanangu, kuna mtu unanifahamu?
My daughter, do you know me?
Hapana, huwa nakuona kwenye mtandao.
Unaniona tu kwenye mtandao eh?
Ndio.
Tusalimiane basi.
Greet me.
Kuna mtu kwa sasa hayupo kwenye maisha yako.
There's a person from now, he's not in your life.
Ndio.
Ameondoka.
Ndio.
He has gone.
Lakini hakuondoka vizuri.
But you did not go well.
Sawa?
Ndio.
Usiogope, nitakwambia tu.
Do not fear, I'll just tell you.
Huyu mtu
This person
Ndio.
hakuwa kwenye maisha yako kwa sababu anakupenda.
was not in your life because he loved you.
Ndio.
Kuna kilichokuwa kimemleta.
There is what brought him into your life.
Ndio.
Lakini tunavyoongea amekupeleka pabaya, hata yeye mwenyewe hajasaidika chochote.
As we speak, he sent in a bad place that him personally was helped with nothing.
Ndio.
Sawa mwanangu?
Ndio.
Mimi nakuondolea vitu vya adui unavyovibeba usiku na mchana.
I deliver you from the burdens of the enemy.
Ndio.
Ila
But
Ndio.
unamfahamu rafiki ni nani?
do you know who a friend is?
Sifahamu.
Unamjua rafiki ni mtu wa namna gani?
Do you know?
Utafundishwa, nilisema asubuhi.
You'll be taught.
Njoo.
I spoke in the morning.
Utaelekezwa rafiki ni nani
You'll be instructed who a
Ndio.
ili usirudie kumruhusu kila mtu awe rafiki wa maisha
friend is, so as you cannot repeat to make
Yangu.
yako.
everyone a friend of your life.
Ndio.
Umenipata lakini vizuri au bado?
Ndio, nimekupata.
Do you get me very well?
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Hebu sema adui aondoke.
So let the enemy go.
Adui aondoke.
Hebu naomba mafuta mapya niliyotoa ya huu mwaka.
Bring the anointing of this year.
Kuna kitu nataka nimuondolee huyu dada wa watu.
There is something I want to set free from this.
Fungua mafuta.
Open the anointing.
Mweke kwenye miguu.
Anoint her feet.
Kwa mamlaka niliyopewa kwenye hii madhabahu.
Deliverance is taking place.
Zamani ya nyota yake inayoshikiliwa kwa mganga. Haya mafuta na yatuma. Nyayo zinajua sehemu alipo huyu mwanamke. Bwana Yesu, ninapeleka haya mafuta kama alama ya moto. Ninaamuru nyayo zake zilizoko kwa mganga zitoke na zilifuate hapa. Fungeni virago muondoke. Nendeni mkaseme imeharibiwa hati yetu. Ninafungua nafsi yake, kizazi chake, mikono yake. Kwa jina tukufu la Bwana Yesu awe huru. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Dada wa watu. Unaona mikono yako ilikuwa mashuhuri.
Your hands were very famous.
Eh?
Unaona mikono yako ilikuwa mashuhuri.
Ndio.
Haitakuwa tena vile, itakuwa zaidi ya vile.
It will be more than that.
Amina. Nashukuru sana mtumishi.
Umeelewa eh?
Do you
Ndio.
Usilie basi.
understand me? Do not cry.
Nenda madhabahuni.
Go to the altar.